Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kwenye chaneli yangu. Naitwa Zawadi Blandine. Unaweza kuniita Daktari Zawadi, Kansela Zawadi, kutoka shule ya uzoefu. Natumai natumia Kiswahili sahihi, maana nilimaanisha experience, yani vitu ambavyo umepitia. So nahisi itakuwa ni uzoefu. Lakini mimi pia ni mwanzilishi wa kikundi kinaitwa Pumi Pure Mind. Pumi kumaanisha kwa urefu ni kwamba inaitwa Pure Mind Initiative and Kingdom Culture Ambassadors. Kwa Kiswahili, nikitafsiri kwa Kiswahili inamaanisha ufahamu safi, ufahamu ulio safi. Ni kikundi kinachotangaza kuhusu kusafishika kwa ufahamu na kutangaza na watangazaji au ambassadors wa mambo maadili ya kimungu. Haleluya. Nimepata kazi kweli kutranslate. Nimepata kazi kweli kutranslate. Karibu tena kwa kipindi hiki cha kwa Kiingereza nilikiita not spiritual but physical. Na wakati ule nilisema na tafsiri yake ni kwamba sio kiroho bali kimwili. Naam, hii ni kipindi cha pili. Karibuni sana. Naam, leo naongelea story yangu ambayo niliwaambia nitawaambia, ambayo ndio chanzo cha hata kufikiria kuwaza hili, kujaribu kushare haya ama kushare kwa Kiswahili ni kushare, share, kuwashirikisha. Yes, kuwashirikisha na wengine ambao mnasikiliza na mnaweza kuwa wote tuko eneo moja. Na mshukuru Mungu, namshukuru Mungu na mwabudu Mungu ambaye ni mweza wa yote. Yaani namtumikia Mungu na kumwabudu Mungu ambaye ni mweza wa yote, anayegeuza, anageuza hali yoyote ambayo ni mbovu, kitu chochote ambacho ni kibovu kuwa taaluma, kuwa somo, ambaye anageuza maisha ya ovyo kuwa ujumbe, ambaye anageuza huzuni kuwa historia, tukio baya kuwa somo, au tukio la kutisha sana kuwa shule ya kujifunzia ili kuweza kutoka pale, lakini uweze pia unapotoka uwasaidie na wengine. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kujifunza kwenye shule yake ambapo imenipelekea hata kuweza kuja na kipindi hiki ambacho naamini kitaweza kuwa msaada sana, kitaweza kuwa msaada sana na kusaidia wengi. Na historia yangu huwa ni ya kipekee sana kwa sababu wengi huingia katika matatizo, huingia katika changamoto ambazo kutoka tunakuwa unajikuta na una sababu nyingi za kumshukuru Mungu, kwa sababu wengine walipopitia changamoto hizo waliishia kupoteza maisha yao, ila kwa kujiua au hata kwa kufa kwa sababu ya moyo kutoweza kuyabeba Na mwili kutoweza kuyabeba, ilikuwa mazito sana. Lakini pia wengine unakuta inawaharibu kisaikolojia, inawaharibu. Kuna watu Afrika wanaita wenda wazimu, lakini huku wanasema ni dementia. Kwa sababu wanakuwa mwingine labda ni kusoma sana, ama ni kitu ambacho kilifanyika katika maisha yake kikafanya mpaka akili yake ikawa ni kama sasa amekuwa kichaa. So kwa Kiingereza wanasema ni psychiatric disorder. Lakini namshukuru Mungu kwa kuwa nimetoka salama katika yote niliyopitia. Pamoja na kwamba ufahamu wangu nasema hapana, yalikuwa makubwa, lakini namshukuru Mungu kwa kuwa wanaojua Facebook yangu, mimi ni mtu ambaye nimetangaza sana kuhusiana na upendo wa Mungu, kuhusiana na kuwa na ushirika na Mungu, kuwa na uhusiano na Mungu wa kibinafsi. Kwa hiyo unakuwa Mungu anakuwa kama rafiki yako, anakuwa ni mtu ambaye unaongea naye, mnaelewana yani. Kwa hiyo hicho kitu kilinisaidia sana mimi. Naam, historia yangu inaanza nikiwa mdogo. Nimezaliwa katika mazingira ya shambani, tunapokimbia kwenye vita, kutoka vita, kwenda kwenye maeneo ya usalama, kutafuta eneo la usalama. Sasa unakuta mazingira yale yalikuwa mazingira sio asilimia kubwa mtakula, ni matunda matunda sana. Mkipata wanyama basi mnachoma choma, mkienda mji haijalishi ni mnyama yupi. Sikumbuki, lakini nakumbuka kwa Kiingereza wanaita squirrel, huwa wanarukaruka kwenye miti huku na huku na huku na huku. Tunakuwa na mikia fulani kama minene hivi yenye manyoya manyoya kama minene hivi, sijajua kwa Kiingereza kwa Kiswahili inaitwaje, lakini naam, nakuta ni vitu kama hivyo. Tukaishia kwenda Kenya ambako mimi tulipokuwa sasa na wazazi, wakati mwingi tukiwa wadogo ilikuwa chakula unakuta kinaiva masaa 4, mama amepambana amepambana saa 4 ya usiku, basi chakula kimeiva. Hapo kama ni story tumepiga hadi tumeanza kusinzia ama tumeisha lala. Tunaamshwa sasa kuja kula, inakuwa ni kama adhabu. Hiyo chakula ikawa kama adhabu tu tangu utotoni. Na ikawa ni kitu ambacho yaani hatukukipenda tangu. Mimi na mdogo wangu. Mimi na mdogo wangu hatukuvipenda tu. Sasa ikawa ni maisha hayo. Lakini pia hapa katikati nikawa kwa kutokujigundua, lakini namshukuru Mungu kuna wakati mwingine ni vizuri, pamoja na kwamba ni viumbe wa kiroho, tuliumbwa na Mungu wa Kristo, lakini kujua ama kujifahamu ni kitu cha muhimu sana. Na namshukuru Mungu kwa hilo. Kwa sababu gani? Kwa sababu nilikuja kujigundua kwamba nikiwa katika hali ambazo siko vizuri, siko vizuri kisaikolojia, siko vizuri emotionally, sijui kihisia, sijui yani nasikia huzuni, nasikia uchungu, nasikia hasira, maumivu yoyote ya moyo, basi chakula hakiliki. Hamu ya chakula inapotea automatic. Ikawa ni maisha tu, kwangu ni kawaida, wala sio ni tatizo lolote, wala hata kuwaza kwamba ina madhara. Ni kitu ambacho toka mdogo. So unaendelea tu. Hata wakati mwingine unacheka tu. Unaichekea kwamba iko chakula, ya chakula hamna, chakula hapana, mimi na chakula. Nakumbuka hata nikiwa huku Australia, kipindi fulani nilikuwa huwa na post tu Facebook, nasema nyie watu mniambie tips ya kuongeza mwili, ya kunenepa, maana hapa hivi mtu wenu anakonda konda tu. Unapata tu tunacheka pale mtandao. Sasa wewe hauko vizuri. Wengine hapo tunapambana kukimbia gym kupunguza, wao hamna kitu.
Sasa kula majunks, yani vile vyakula vya mafuta mafuta visivyoeleweka eleweka, ambavyo wengine wakila mwili inaenda mimi ha, nikuta wapi nakula ukiongezeka kidogo, lakini kupungua hata wiki haiwezi, wiki nusu ya wiki inatosha mi kupungua hadi unaona kabisa huyu kapungua. Kwa hiyo ikawa ni kawaida kwangu. Wakati nakuja Australia sasa nikawa ni mtu kawaida, ni mtu ambaye kuna wadudu ambao huwa kama hata wanyama kama kobe, na kobe na nini ambacho tunakuwa na nyumba yake, ukigusa hivi na inapita inajikunja, inapita inajiingiza kujificha mle. So ina react automatic, yani kwa mazingira yoyote ya kutisha ya hatari. Na mimi nikawa nina namna kama hiyo ya yani ni automatic kujitenga na mtu yoyote, mazingira yoyote kuniumiza, ya kunifanya nijisikie vibaya, kwa sababu huwa sipendi nichukie watu, huwa sipendi nimkosee Mungu. Na kama mtu atakuwa sababu ili tu nikae mbali naye, inakuwa yani inafanyika tu, mwili wangu tu una react hivyo kwa kujua au kwa kutojua. Kwa hiyo nilijikuta nilipofika, mimi ni mtu ambaye pia sitembei sitembei tangu niwe mdogo, na siingii kwa storia nini nini, lakini mtu ambaye sikuwa natembea tembea mara chache sana utukute kwa majirani. Kwa hiyo pia sikuwa mtundu mtundu, mdogo wangu tu ndiye alikuwa mtundu, akitufungia ndani ya hiyo nyumba atapanda atoke nje, akisikia sauti ya mama anakimbia, anapanda, anaingia ndani, tunakaa kimya. Lakini mimi nikupanda sijui na hamna kitu. Sasa nikawa katika mazingira hayo wakati nafika huku, basi nikajikuta ndiye anani support zaidi. Baada ya kumaliza shule unakuta hapo katikati nimeteseka na tamaa na kutazama filamu chafu ambayo tayari imeshaniharibu, imeshanifanya naanza kujisikia vibaya. Nilipokuambia nikijisikia vibaya ulaji wangu ni mbovu. Sasa nilichogundua hapo katikati, hata kazi nyumbani kufanya ikawa ni changamoto. Zamani nilikuwa naweza nikafanya moja mbili tatu, siko kwa uzuri, lakini angalau nilikuwa naweza kufanya, lakini ikawa yani na mwenyewe najiangalia sasa mbona siko kama zamani, lakini ikawa haijaingia sana. Lakini hiyo ndio hali iliyofanyika. Ikawa ni mtu ambaye najikalia ndani, kula naweza kaa siku tatu, siku mbili, naanza kukaa, hivi nilikula lini mwisho? Yaani kwangu ni kawaida na nacheka kweli, yani siku mbili hujakula, unaenda unakula. Kwa sababu sijakuwa kwa mazingira ya kuweza kuonyesha kwamba kuna madhara kwenye mwili. Siku niliposafiri kutoka katika mazingira yale na kwenda mahali ambapo watu sasa wako active, wanafanya fanya, watu wenye nguvu nguvu. Nilijiuliza kama mimi ni mwanadamu. Hakuna wakati nilivyowahi kujisikia kama sio mtu, kama sifai, yani ndio nilipogundua, yani mimi ni mwanadamu, mimi ni mimi. Kaona nashindwa karibu kila kitu sikiwezi. Vingine ni kusahau, nimeshasahau. Lakini kwa sababu mwili umedhoofika, umekwisha, mimi hapo sijui. Haingii kichwani. Lakini pamoja na hayo, na nikagundua mwili wangu unachoka haraka, mwili wangu unakuwa na uchovu haraka haraka, una react kwa baridi sana.
Kwa joto sana. Baridi ikiwepo basi humu ukigusa, hii baridi kweli. Joto inanimaliza nguvu, inaninyonya nguvu kabisa, naishiwa nguvu. Kusimama kufanya fanya vitu, najikuta nguvu nayo inaniisha. Sasa ikawa ni inanisumbua. Lakini sijui ni kwa nini, sielewi ni kwa nini. Lakini unapoangalia wengine wanafanya, basi unaanza kusema hapana, mimi mwanadamu nini? Kwa sababu wewe mwenyewe unajisikia, kuna jinsi unajisikia hata ukijaribu kusema lakini bado haijipitia shida ni nini. Basi nakuta nguvu inaniishia kabisa. Kwa nakuta ni mtu ambaye wakati inanilazimu nisimame muda mrefu ili kama watu wengine ni inanilazimu najikaza, lakini miguu hapo dakika 30 zilipofika nilikwisha. Najikokota tu kama kobe. Najisikia mwenyewe mwili unavyouma, miguu inavyouma. Ilikuwa inanisumbua sana. Sasa pamoja na maneno ambayo unasikia hapa na pale, ndio unasikia yani kuna wakati hutamani kuishi. Yani unakuta unajiangalia sasa. Kuna wakati nilijiambia mambo yalikuwa mabaya sana, nikajiambia isipowezekana mimi natoroka naenda porini, kwa sababu kwa wanadamu mimi nimeshindwa. Siko kama wao na hata kwao ninakuwa mzigo. Ilikuwa wakati mbaya sana sana. Zaidi ya yote yaliendelea, yaliendelea, bado sijui suluhisho, sijui tatizo ni nini. Ilipofika kurudi tena huku Australia, nikaa katika mazingira ambayo yakawa hali za kisaikolojia, ma emotions, kihisia, kwa mambo hayajaenda vizuri. Ikawa sijajigundua, but sijakuwa nikila. Naweza nikala siku 3, nikienda kula, nakula vijiko kadhaa, nasikia sina hamu naviacha hapo. Inakuwa kwangu ni kawaida, hata haingii kichwani. Lakini okay. Kadri muda unavyokwenda katikati ya hayo yote, sababu mimi katika kitu ambacho ninakuwa nacho cha uhakika ni Mungu, ni Yesu. Na tumekuwa na uhusiano naye tangu niwe mdogo. Pamoja na kwamba sikuwa najua najengaje uhusiano naye, lakini basi ikawa yeye ndio nguvu yangu tu. Ikawa katika kipindi ambacho huwezi tegemea, ilikuwa mfungo ambao nimechukua kwa muda mrefu kwa ajili ya vitu kadha wa kadha, kumtafuta Mungu kwa ajili ya hivyo. Basi ndipo ilikuwepo nimeandika pale kwamba natamani mwili wangu kama ni ugonjwa Mungu auponye, kwa sababu sielewi mwili wangu ukoje. Baridi imezidi kwenye mwili, baridi ndogo tu yani. Sasa hivi unaweza kuona sina, sio kwamba hamna baridi, lakini unakuta wakati mwingine najisahau kabisa, lakini baridi hamna, baridi ni kali. Nikiufungua heater ninayo inanikokota nguvu. Sasa unakuta sielewi elewi. Sasa ikabidi nimeiweka kwenye maombi. Katikati ya hayo maombi, siku ndefu ya mfungo, ndio unakuta siku moja tu Mungu anakugongesha tu, wewe, unajua unasema unataka uongeze mwili, unataka uongeze nguvu. Hivi unajua, yani hali iliyoko kwenye, unajua huwezi kabisa bila pasipo chakula, utawezaje kama huli? Uko kwenye mfungo, unamwangalia Mungu unamzaa. Unamzaa. Hivi ndio vinini unaniambia? Katikati ya mfungo, siku haijaisha. Majaribu ya shetani haya. Sasa lakini kwa sababu najuana kuta sasa sio shetani, ni Mungu mwenyewe. Sasa nilikaa chini, kukaja wazo ambalo linifanya niende kugoogle. Nilipo Google website niliyoikuta, yani ilinieleza, nikawa najiona kila kitu ambacho kwa mwili hali hii ya kutokula ilileta zote najisoma, nikajishika, yani sielewi. Nilicheka hiyo siku, nikasema Mungu ni Mungu tu na anabaki kuwa Mungu. Kifupi katika yote Mungu alinisaidia. Nikagundua tatizo langu lilikuwa kula, nikaanza kupambana, nikawa nakunywa maziwa, najaribu kula kula hiki na hiki na hiki. Na kweli nikaanza kuona badiliko, kuanza kuona badiliko. Kama ninavyokuambia, wakati mwingine naweza kujikuta, oh, kuna baridi but sio kwa ukali ule wa zamani. So nikianza kusikia baridi sana naanza kujikumbusha je, nimekula. Nikianza kusikia nguvu imeisha kwenye mwili naanza kujikumbusha nimekula. Naanza kusikia maumivu maumivu kwenye mwili kawa yani haueleweki eleweki. Inakuwa inanigonga. Japo ni kwa kujilazimisha hadi sasa, kwa sababu muda mwingi sina hamu ya kula hata kidogo. Sina hamu, sina nguvu. Na sitamani. Yani nipo tu, lakini najikuta najilazimisha. Na nikakuta kuna mabadiliko. Na ni kweli sijafika kwenye level ya kusema imewezekana, lakini kuona badiliko hilo na kuwa na ufahamu huo ikanipelekea kuwaza hapana, kuna vingi ambavyo tu huwa tunakosa ama watu huwa wanakaa wanalalamika kwamba wana tatizo hili, kumbe tatizo ni kwao. Na kuna vitu vingi ambavyo nitakuwa nawashirikisha, naamini kadri Mungu anavyoendelea kunijalia, kuna vitu ambavyo naweza kuwa nashirikisha pia kwenye topic hii ama kwenye siri hii ya sio kiroho bali kimwili. Natumai umebarikiwa na hili, natumai itaweza kuwa limekusaidia, na kama kuna mtu naamini inaweza ikamsaidia, sio tu kumvamia, lakini kumwambia kwamba angalie na aweze kufikiria katika maombi mwenyewe. Ndio maana uhusiano wa Mungu hatolewi, ni kiroho, but pia kimwili nacho kuna kitu kinahitajika kufanywa. So Mungu bado anahitajika, na pia unahitaji mtu ambaye anakufahamu huo, ana experience hiyo, anaweza akashikamana na yeye kushika mkono katika maombi, mkatafuta tatizo liko wapi, katika maombi na katika kuwaza na kufikiria na kuangalia mazingira yako, maisha yako, ili tatizo linatoka wapi. Unaweza kuta tatizo linatatulika kirahisi sana kuliko unavyowaza, kuliko ungekaa tu katika kufunga na kuomba hadi unaisha. Unakuta tu ndio huyo umebaki mifupa tu. Lakini Mungu ni mwema. Mungu anapenda tuweze kusaidika, na ndio maana anasema atufariji katika faraja zote ili tuweze kuwafariji na wengine wanao kwa faraja ile aliyotufariji sisi. Natumai umebarikiwa sana na natumai kuona wakati mwingine. Amen.